Kimsingi watu walikuwa bado hawana wazo la kubadilika kwa sababu ya mazoea ya mfumo wa soko huria, lakini kadiri ambavyo shughuli za uhamasishaji wa vyama vya ushirika vinaendelea, watu wanaendelea kubadilika, na kimsingi hali ya vyama inaenda vizuri. Mabadiliko yanachukua muda mrefu kidogo watu kuweza kubadilika, lakini kwa hali inavyoendelea wakulima wanaendelea kuzoea. Kwa mfano, siku za nyuma wakulima walizoea sana kupata fedha za haraka haraka, kwa maana fedha ambazo walikuwa na chuma kahawa wanauza kahawa papo kwa papo na fedha wanapata. Pindi ambapo msimu wa kahawa unapoendelea, unapoishia kwenye kahawa, mazao yanapoisha na fedha zinakuwa zimeisha, kiasi kwamba wakulima wengi wanabaki na madeni, kwa sababu kama mtu anaanza kuchuma kahawa kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, mashamba mara nyingi yanapoishiwa kahawa na mkulima alikuwa hana kahawa tena na hana fedha. Kwa hiyo toka hapa mkulima anabaki hana fedha mpaka msimu wa kahawa unapofika mwingine. Matokeo yake wakulima wengi sana walikuwa wanakumbwa na madeni mabaya. Kwa hiyo wanaishi kwa madeni tu, kitu ambacho sasa hivi kidogo wakulima wengi wamebadilika. Zoezi hili la kuzungukia kwenye mashamba ni kuhamasisha wanachama kwenye vyama vya ushirika, lakini pia katika mzunguko wetu tunaongozana na watu wa bodi ya kahawa ili kutoa elimu juu ya swala la uzalishaji wa kahawa bora na uandaji wa kahawa bora ili iende kwenye soko ambalo linaweza likaleta tija. Lakini pia tunaongozana na maafisa kilimo ili kutoa elimu juu ya swala lenyewe la kilimo na kuhimiza vijana wapende kulima kahawa zaidi kuliko kufanya biashara za magoma. Kwa sababu mara nyingi kitu ambacho kilikuwa kinasababisha hata uzalishaji nyuma huku wakulima wadogo dogo kuwa na madeni mengi, vijana walikuwa wanaacha sasa kushughulika na uzalishaji wa kahawa, badala yake sasa ni shughuli za kupita kukusanya mazao kwa njia ya hujuma kwa wakulima zaidi. Viongozi inatakiwa lazima tushirikiane sana kuhimiza uzalishaji wa kahawa uendelee zaidi kwa wakulima, kwa sababu huku kukimbizana na shughuli za kahawa kwa mtindo wa magoma au biashara zile ambazo zinaleta hujuma zinaweza kusababisha zao la kahawa kurudi nyuma kimaendeleo zaidi na wakulima kukata tamaa, kwa sababu watakata tamaa, wanauza kahawa kwenye vipimo hivi vya dumla ili mtu akanufaike zaidi, mtu ambaye halimi kahawa. Mkulima mwenyewe kahawa anapata hasara. Kwa hiyo lazima atapungua nguvu zile za kulima, kiasi kwamba wote kama viongozi pamoja na ninyi waandishi wa habari inabidi lazima tushirikiane kuhimiza zao la kahawa liwepo, kwa sababu Mbinga bila kahawa hatuwezi kuendeleza, kwa sababu maisha ya jamii mara nyingi yatakwenda vibaya. Na kitu ambacho nimejifunza msimu huu, watu baada ya kupata fedha kipindi ambacho tumechelewa, yani kipindi ambacho kinaendana na msimu wa kilimo, wamenufaika sana, kwa sababu fedha zile kwa mkulima mwenyewe binafsi alikuwa anaweza kununua pembejeo kwa wakati bila kutegemea madeni, bila kutegemea mikopo ya ovyo ovyo. Alafu pia sasa hivi zoezi hili la kahawa, yani mkulima amepata kahawa zake yule wa shambani ameweza anapata hamu ile ya kutunza shamba, anajua kahawa ni kichuma nitaipeleka mwenyewe sokoni. Na pia hata tunavyohimiza ubora, manake tumeanza nao viongozi, tunavyohimiza ubora tunahimiza kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ana zao la kahawa, yeye mwenyewe anatakiwa alitunze, aamini yeye mwenyewe atalipeleka sokoni. Lakini kinyume cha hapo, hii kahawa inavyokusanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao sio wakulima, wao wanaitunza ovyo ovyo tu na kuipeleka kwenye soko ambalo sasa linaenda kuchafua soko lenyewe la biashara. Kwa hiyo kimsingi kwamba lazima tuhimize jamii ipende kushughulika na zao la kahawa ili anapochuma kahawa aone kabisa na aipeleka mwenyewe sokoni na faida nitaipata mimi mwenyewe, hata kama anachelewa ni sawa tu na huyu anayenunua kwenye dumla na yeye tena anapopeleka soko lenyewe lile lina yeye anachelewa kupata fedha. Kwa hiyo mimi niseme kikubwa tuhimize wakulima.
Wafuate kanuni zile za ubora wa kahawa.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.